Kilomita takribani 90 kutokea Mwanza mjini mpaka kufikia hapa katika kijiji hiki cha Kayenze kilichopo wilayani Sengerema. Huyu unayemwona hapa ni Mama Suzi, mama wa watoto 8, lakini sasa waliobakia ni 6. Hawa wawili walipata ajali ya kupigwa na radi mnamo mwaka jana mwezi Januari. Lakini leo hii tunapoongea ni furaha baada ya majonzi ya muda mrefu, kwa kuwa hapa nyuma unapoona ni nyumba ambayo imejengwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo kama msaada baada ya kupata shida hii ya kufiwa na watoto wawili, lakini pia kubomokewa kwa nyumba ambayo unaiona kwa kule pembeni ambayo hali yake si nzuri sana, kutokea kwenye gofu mpaka kwenye nyumba ambayo ndani kuna skrini ya inchi 24, kuna kitanda na magodoro, lakini pia kuna sofa, kuna sola, umeme katika kijiji hiki unapatikana hapa tu. Mimi ni Bosco Melody. Hii ni Global TV. Mama, habari?
Salama.
Kwanza tunatamani kufahamu tukio lilianzia vipi hili la kupigwa kwa radi na hili tukio la kupigwa radi hawa watoto.
Tukio la kupigwa radi na hawa watoto ilikuja mvua ikawa inaunguruma ikaunguruma, mwisho wake ikaja ikawa kama inaingia kwenye nyumba yetu tuliyolala sisi, ikahama ikaenda kule kwa watoto. Ilipotoka kwa watoto ikaja tena kwetu, ikaingia kwenye mlango wetu, ikapiga kwenye mguu wangu. Nikanyanyuka nitaka niende kwa wanangu. Mume wangu akanikataza niache kwenda, nikasema niache niende nikaangalia watoto wangu. Akanishikilia, nikakaa tu, nikainama kwenye kitanda. Baadaye ikiacha mvua kuja sasa ikapungua, ndo nikaenda sasa nikawaita. Nilipowaita hawaitiki wote, nikawaita hawaitiki. Nilikuwa na mtoto mmoja anaitwa Fanuel, nikamfuata pale kwenye kitanda, nilikuwa nalala naye. Nikamuita, njoo hapa ufungue hapa, akaja kwenye mlango wa pale walipolala watoto wengine. Wakafungua, nikaingia nikaanza kuwaita, hawaitiki, nikawaita hawaitiki. Wakamaliza sasa hapo mume wangu akasema ngoja sasa nifanye hivi, nitafute watu wa nani wa kuniangalizia. Wakaja sasa kutafuta, akaja wakanani wakafanya maigizo kao, wakaamka watoto wawili. Wawili hawakuamka, wakaenda
Samahani nikukatishe. Kwa wakati huo ndani kulikuwa na watoto wangapi?
wanne. Ilikuwa
Wanne. Endelea.
wawili waliamka, wawili hawakuamka. Mmoja wa kike alipelekwa hospitalini akafia njiani.
Kwa hiyo kufariki pale pale ndani.
Mmoja yule mvulana alifariki humo ndani.
Ili swala la kujengewa nyumba lilimfikiaje kwanza mbunge mpaka kufikia hatua hiyo ya kuanza kufanya michango, lakini pia yeye mwenyewe kujitoa kwa hali na mali mpaka hii nyumba inafika hapa? Ulimpigia simu ama uliwasiliana na nani kwa mara ya kwanza?
Nilifika kwa wenyekiti, si waliwasiliana naye nani yule mbunge, akatuma nani wafadhili wake wakaja sasa kuangalia tukio. Yeye mbunge alikuwa yupo, alisema hivyo. Wakaja tu na nani zake wakatibu wakaja kuangalia siku hiyo. Kesho yake wakafanya mazishi, tulikuwa naye mpaka tukamaliza. Walipomaliza sasa wakaja kuleta sasa nani kunijengea nyumba.
Kwa hiyo kabla hii nyumba haijajengwa ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi humo humo tu kwenye nyumba ile.
Hiyo ambayo imebomoka. Vipi umeipokea vipi? Lakini pia unajisikiaje kuwa katika hii nyumba ya kisasa ambayo imekuwa ni tofauti kabisa na yale maisha ambayo ulikuwa unaishi mwanzo?
Kwa sasa hivi natoa shukrani, yaani nashukuru sana baba huyo mbunge, amenisaidia sana.
Ongea tu kama ni kuna lolote la kumwambia mbunge ili watu pia wafahamu kinachoendelea, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wasijue jinsi gani unajisikia. Tunataka kufahamu yani ile kwa ujumla, Umelipokea vipi hili swala, lakini pia neno lako kwa mbunge, lakini pia kwa watu wengine ambao wanakuzunguka?
Nimejisikia vizuri tena, namshukuru kabisa, amefanya vizuri. Mungu amuendee tu kumpa neema.
Huyu ni Mama Suzi. Nadhani kwa ufupi tu tumepata kufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea mahali hapa ambacho kiligusa moyo wa Bwana Eric Shigongo, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Buchosa. Lakini tutapata tu nafasi ya kupita hapa kwa ajili ya kutazama kwa ndani kuna nini na nini, na lakini kwa nje tu ukiangalia ni nyumba ambayo inaonekana ni nyumba ya kisasa, ina kila kitu.
Ndugu zangu, mimi nizungumze machache. Sikumbuki tarehe, lakini nilikutana na mwenyekiti kama alivyosema hapo kwetu hapo center kwenye kituo cha daladala. Akanionyesha picha, na hizo picha ninazo kwenye simu yangu za nyumba hii hapa, na ilikuwa wazi aina hii kipande cha gunia. Nikaambiwa kwamba kwa watoto wawili walikuwa wamefariki kwa kupigwa na radi, na wamepigwa na radi kwa sababu walikuwa wametandika chini, wametandika magunia chini, nadhani vitu wametandika chini na maji yameingia ndani, kwa hiyo wamelala sehemu iliyoloa. Sasa kwa sisi tuliokulia kwenye shida, maana maisha yao ndio kabisa mimi niliishi nikiwa mtoto. Natandika gunia chini, gunia kabisa. Nagombania gunia na dada yangu au mdogo wangu, tunagombania gunia ili kwako kidogo kunyanyuke. Mvua inanyesha, nyumba zetu sisi zilikuwa kama baba alijenga kijumba kidogo, kwa hiyo mvua ikinyesha wakati wa masika maji yanakuwa yanatoka chini. Kwa hiyo unakuta nyumba kama mpaka nusu hapa imeloa. Mnafahamu ninachokisema? Huwa wanaita siku meja, siku fanyaje?
Kurovera
Kurobela, kuingia kuchini. Kwa mimi nilipoona ile picha ilinikumbusha kabisa maisha yangu ya zamani. Wakati nakuwa nikiwa mtoto nilikuwa nalala chini, natandika gunia. Kwa hiyo hata mimi ningeweza kupigwa radi, kwa sababu picha inafanana na ya familia hii kwamba wametandika chini, wamepigwa radi, alafu wamekufa watoto wawili, alafu wamenusurika wengine, watoto wengine wawili watatu, hao wawili.
ni hao.
Kwa hiyo wawili walikufa, hao wawili wakabaki, kwa neema ya Mungu wakabaki. Roho yangu iliniuma sana baada ya kuonyesha zile picha. Lakini nikasikia sauti ya Mungu inaniambia hatuwezi kurudisha zile roho, lakini tunaweza kufanya kitu fulani kuifariji hii familia. Angalau tu kuwafariji. Yaani tu kuwafariji, kuwaondolea yale maumivu ambayo wameyapata. Nikamwambia mwenyekiti, tunaweza tukawajengea watu nyumba. Nikawahamasisha bodaboda waliokuwa wamekaa pale. Nikamwambia nyinyi bodaboda na mimi na mwenyekiti tutajenga hii nyumba. Nikamwambia mtatoa chochote Mungu atakachowabariki. Manake mimi naamini sana kwenye kuwabariki watu wengine na mimi nibarikiwe. Yaani nadhani maisha yangu mimi ni kwa sababu ya kubariki watu wengine na Mungu ananibariki mimi. Nikawaelewesha bana, unajua ukifanya hivyo unapanda mbegu. Nikawa najaribu kuwaeleza juu ya neno la Mungu linaposema kwenye Mithali 19:17 ya kwamba amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Naye Bwana atamlipa kwa tendo lake jema. Hiyo ni Mithali 19:17. Amhurumiaye maskini amkopesha nani? Kwa hiyo ukimtendea maskini jambo jema umemkopesha Mungu, na Mungu atakulipa kwa tendo lako hilo jema. Tukakubaliana pale kwamba tuanze kujenga. Sikuwa sijafika, mimi nimefika hapa leo mara ya kwanza.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo nikamwambia mwenyekiti, wewe utasaidia kusimamia ujenzi wa hiyo nyumba. Mwenyekiti amekuwa akija hapa kila siku, umepungua nini? Tunaleta, umepungua nini? Tunaleta. Na leo nimefika hapa, nimefurahi sana kukuta hii nyumba iko hivi. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Basi kwa niaba ya familia, Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa, huyu ni baba yangu, ni ndugu yetu, baba yetu. Amenipigia simu leo kwamba njoo kama mtoto hapa kwa ajili ya kazi kubwa ya mheshimiwa mbunge aliyoifanya. Kwa kweli nimekuja nimekuta kitu kimefanyika, tukashukuru. Sisi kama familia kwa kweli hatuna cha kusema, japokuwa Mungu tu atende makuu. Lakini na jambo moja la kusema kwamba Mheshimiwa Shigongo tutamkumbuka maishani mwetu. Hata na kwenye ukoo wapo watu wa Shinyanga wana taarifa hizi tumeshawatumia. Wapo watu sehemu mbalimbali tumewatumia. Kwa kweli tumeishi maisha kama hayo mliowakuta, lakini basi ile hatua ambayo tumenyanyuliwa tunashukuru sana. Yaani lakini wana Kayenze bamayo mliho. Orowe mera Shigongo kweli mkoyomba kinehe. Fwema.